Samahani. Habari yako? Nimekuletea pesa yako umedondosha.
Hey, unanifanya mimi sina akili eh? Nina akili timamu, nimekusikia unaita tangu kule. Nilijua tu kama yani na Biblia hiyo, yani hata huoni aibu. Unataka kunitongoza hivi hivi na Biblia yako mkononi, huoni aibu?
What?
Ungeiacha siku hii kapita, unatoka kanisani. Unanitongoza na Biblia hiyo. Huoni hata aibu? Eti mimi kwa taarifa yako sidanganyiki. Umechukua hiyo hela ili mimi uje unitongoze, ujue mimi nitababaka na kicho kielfu mbili sijui kibei gani hicho. Unichanganye mimi hapa kichwa changu.
Chunga mdomo wako dada. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mwinjilisti. Nimetoka kwenye ibada, ninakimbia mtu mzima na kuletea pesa yako umedondosha chini.
Sio kwa kunitongoza sasa. Kwa nini usifuate mishemishe zako uje unitongoze mimi?
Hey. Mimi nikutongoze wewe dada?
Ndio umenitongoza, kwani mimi sina akili? Mwangalie mindevu yake ile kabla ya viatu. Tena nakwambia hivi.
Hey, hey.
Samahani babu mjauta mpamia vikuta. Wewe nimekusikia umeniita tangu kule.
Dada, Biblia ni mtumishi wa Mungu mimi.
Biblia nimeiona, ndio maana nikakwambia wewe huoni aibu unanitongoza na Biblia umeishika mkononi. Nakwambia nimeijua mbinu yako. Huoni hata aibu, mwangalie upara wake kama kiwaraza vile.
Dada, umetumwa. Unanitaka kimapenzi.
Eh? Wewe na midevu yako hivyo hivyo.
Mimi mtumishi wa Mungu dada.
Na midevu yako hivyo hivyo.
Mimi mtumishi wa Mungu, huwezi ukanipata mimi. Mtumishi wa Mungu na shetani ashindwe. Hey, shika pesa yako. Mimi ni mtumishi wa Mungu mwaminifu. Umedondosha pesa.
Sasa hii hela mimi nimeidondosha saa ngapi? Saa ngapi nimeidondosha hela wewe?
Hebu ushindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi nina akili zangu timamu, nina akili timamu bado sitaki kunichanganya mimi wewe.
Kweli dunia sasa hivi tunaishi. Kama watumishi wa Mungu tunadhalilika hivi. Hauoni hivi nimeshika Biblia?
Kwanza ngoja. Aha, nishajua. Kwa hiyo wewe umefika umenichania mimi mkoba wangu ili uje upate sababu ya kunitongoza mimi hapa.
Eh?
Ndio umeniibia mimi yangu niliweka humu haipo. Ndio.
Haya, Mungu wangu.
Kwa sababu gani wewe umekuja umejua kama mimi nina hela hapa ukaja ukaniambia hii ni hela yangu? Ina maana umeniibia ili upate sababu ya kunisababisha unitongoze.
Shika pesa yako dada. Shika pesa yako. Na tena katubu dhambi uliyoifanya kwa leo.
Na wewe katubu kuiba.
Tofauti na hapo,
Na wewe katubu ulipoiba leo, Mungu akusamehe. Mwangalie midevu yake kama nani ya viatu kwa nani China wale.
hey, mtoto umelaaniwa.
Yale unajua wewe. Kipara kama ubaraza.
Mungu atatenda.
Achana na mimi wewe, nenda kaoge mzee.
Mungu atatenda.
Umeona?
M M M M.
Mm. Mimi nilijua tu lazima utakosa.
Hamna tatizo langu, akili yangu imewekewa gundi. Eh?
Ah, nilijua utaniambia nini.
Gundi ile ya kutokuelewa game. Maana najifunza lakini sielewi.
Ah. Ah, mimi nilijua tu, yani wewe mambo hayawezi.
Oh.
Nilikuwa game ya mpira hapo sawa.
Ah, sio kwamba sawa.
Ai, shakushi.
Okay, sasa na mimi leta nikupe kitu ambacho naamini kabisa kwamba ukijui.
Mm.
Eh, wewe si unanicheka mimi kwamba sijui game.
Kitu gani?
Sasa subiri. Hivi unajua simu ilitengenezwa mwaka gani?
Mm. Mimi hayo masuala ya simu sijui itengenezwa mwaka gani sijui kabisa. Unataka nini?
Umeona, yani haufahamu Kwa hiyo usinicheke mimi kwa sababu sijui game. Wewe kila siku unatumia simu lakini hujui hata late imetengenezwa mwaka gani.
Okay, umeshinda.
Hem, ngoja ngoja nikuoneshe kitu kingine. Simu yenyewe haina bando. Yaani.
Hiyo ni kazi yako kuninunulia mimi bando. Au nimekosea?
Okay, simu yangu iko wapi nikununulie bando?
Simu iko ndani. Ah, mimi sasa siamki bwana.
Ah, amka basi uende. Nenda basi.
Ah, subiri kwanza.
Eh.
Umeniambia kuna kitu unataka uniambie. Afu ukaniambia subiri kwanza.
Kweli, nimekumbuka. Unakumbuka Jumapili tuliongelea swala la nani? Swala la ndoa.
Wewe uniambia ukirudi kanisani ndio utaniambia, ukuniambia kitu chochote.
Okay. Sasa na habari nzuri ambayo nataka nikwambie.
Na itakuwa ni nzuri sana.
Navyoona kwamba zile siku za kufunga pingu zile zilizohalalishwa na Mungu zimefika. Sasa ni kwamba wiki ijayo Alhamisi naenda kuweka kikao cha kamati. Naenda kuweka kamati. Kamati ambayo itasimamia masuala yetu ya ndoa. Yeah.
Sasa ya mambo ni muhimu sana kwanza. Ehe.
Ni kwamba Alhamisi naenda kuweka kamati ya ndoa.
Sasa niambie wewe kama wewe labda unataka harusi yetu iwe ni aina gani?
Mimi nafikiri kwamba iwe tu ya harusi tu ya kawaida. Tunaweza tukaifanya kwamba keki yetu ikawa miogo.
Ah, usitaki kunichanganya, umeanza.
Wewe ushaona wapi keki? Ah, basi sawa, tunaweza tukaweka magimbi.
Unataka kuniuzi hivyo?
Hii si tunafanya kiasili.
Afu wewe mchokozi, sijui ukoje.
Wewe hamna.
Subiri, unajua mimi nilikuwa nafikiria nini? Yaani nilikuwa nataka hivi, tukishatoka chachi kufunga ndoa, tuende sehemu kama, yani tuwe tofauti na wengine. Maanake wengine wakitoka chachi wanaendaga bichi kupiga picha, lakini mimi nataka tuende sehemu kama makumbusho. Yani nataka harusi yetu iwe special, tofauti na nyingine kabisa. Kwa hiyo sisi tuende sehemu kama makumbusho hivi tupige picha, alafu tukitoka huko labda ndo tuende
Wazo lako ni zuri. Tena ni wazo zuri, ila kuna sehemu tu kidogo umekosea.
kimahusiano.
Haikutakiwa sisi tuanzie kule, bali sisi tuifanye kwamba iwe nani makumbusho moja kwa moja, kwa sababu hakuna watu ambao wameshawahi kufanya ndoa kupitia makumbusho. Yaani badala ya sisi kwenda kanisani sijui wapi, ni kwamba sherehe yetu nzima inaenda kufanyikia makumbusho.
Kwa maana hiyo nini, harusi yetu iende ikafanyikie makumbusho, tufunge ndoa makumbusho, hii itakuwa ni maajabu jamani.
Yes. Kwa sababu kuna baadhi ya wadadisi wa hapa nchini kwetu wanasema kwamba kienda nani Olduvai Gorge ndo sehemu ya kwanza ambapo binadamu wa kwanza alipatikania. Kwa hiyo nikienda mimi na wewe tutaenda ku tunasema kama kuendeleza ile historia ya mwanadamu pale. Kwa mimi na wewe tuenda Adamu alikopatikana. Na ndo mpaka sasa hivi utakuta fuvu la mtu wa kwanza yuko pale.
Bwana, sioni kama ni